Sasa naomba uondoke ukatafute sehemu ya kukaa. Na wewe kama unataka kumfuata huyu, ondokeni pamoja kama yule mpumbavu mwenzenu alivyoondoka. Sasa hivi.
Mama, naomba tusamehe. Baba, naomba tusamehe. Tumejua makosa yetu, hatuwezi kurudia tena.
Mke wangu, naomba uwasamee watoto, kwani ukiwafukuza hawa hawajui waende wapi. Tafadhali nakuomba wasamee watoto.
Sawa mume wangu, wewe ushaongea, mi nani nipinge? Mi bila wewe tena siwezi nikakupinga bibi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu nikaji
Nikikutazama nashindwa kupata majibu. Ramani ya ujenzi umeichora wewe, vitu vya ujenzi na ramani ya kujenga imetoka kwako, lakini njia ya kubomoa huna. Unamaanisha nini?
Nisikilize nikwambie. Nilishawaambia katika hichi kijiji mganga sio mimi peke yangu. Wapo waganga wengi sana ambao kuwa wana uwezo na nguvu kunizidi. Tafuteni mganga mwingine ambaye kuwa ana uwezo wa kuifanya hii kazi. Makame ana kinga za mizimu yao. Msiniingize katika matatizo. Kitu hakifi mara mbili, na hiyo ndio mizimu. Jaribu kunielewa. Na waomba sana mkija hapa muje na jambo jingine, ila sio hilo tena.
Lakini
Hey! Nimeshakwambia ondoka hapa. Naenda kaongee na wewe bwana wako aliyokusaliti, muweze kuyamaliza haya mambo. Ondoka!
Odi. Odi. Mwenyewe. We Miran. Miran. We Miran. Odi.
Nipo bafuni nakoga, unisubiri nitoke.
Hivi nani akusubiria? Ni hivi kama sijui ni taulo ni kanga, vaa utoke. Sina muda kukusubiria mimi. Changamka bwana wewe.
Nini shida? Mbona tunakoseana adabu?
Sasa ngoja nikuulize swali. Mimi na wewe nani asiokuwa na heshima? Sikiza nikwambie kitu Miran. Hii sura sio ngeni kwako. Nahisi mpaka nimefika hapa unajua nini ambacho kimenileta. Nimekuja kufuata dawa nikamtibu mama yangu. Wewe si ndio umemtengeneza? Nataka wewe unipe dawa nikamtibu. La sivyo, oya, utaniona mbaya.
Nisikilize nikwambie. Nimeshawaambia Makame ana kinga ambayo kwa yenye nguvu kubwa sana. Tena huenda hata yeye mwenyewe hatambui hicho kitu, kwa sababu ni kinga ambayo kwa kaikewa tokea udogoni mwake. Ni kinga ambayo kaikewa kwenye damu yake, kwenye mwili wake, kwenye kila kitu ambacho kwa kipo katika mwili wake. Nisikilize nikwambie. Hii kazi mimi naona imenishinda. Yaani kumdhibiti Makame kwenye njia ya uchawi ni kazi. Niachieni jamani, tafuteni mtu mwingine.
Oya, sikia nikwambie kitu Miran, sawa? Nahitaji dawa ya kwenda kumtibu mama yangu. Wewe si ndio ulitengeneza mpaka akawa vile? Wewe si ndio umesuka kila kitu? Na wewe ndio utakayetoa dawa ya mamangu mimi kukaa sawa. Unanielewa?
Kwani hujui unazungumza na nani? Niachie kabla sijakufanya kitu kibaya.
Hivyo utanifanya nini mimi? Umemshindwa Makame, utaniweza mimi? Sikia nikwambie, mimi sio mtoto mdogo. Nahitaji dawa mamangu akae sawa. Umenielewa? Nakupa onyo Miran. Ukiona hii sura imeingia tena hapa katika nyumba yako, naja ukichoma hichi kibanda chote moto. Nataka dawa mama yangu akapone. Nakupa dakika 15 tu, huo ushatengeneza tiba ya mama yangu. Kuja kutatua matatizo unayosababishia kule unashindwa.
Nililia,
Naomba unipishe hapo nipite.
Yaani wewe bado tu bado hujawa tayari kunipa hicho ninachokitaka, au sio?
Sikiliza nikwambie kitu Makame, sawa? Usinisababishie kwenye kesi ambazo sizihitaji kwa sasa. Usisababishe nifanye kitu ambacho baadaye kitakuja kunikosti mimi pamoja na familia yangu.
Sasa kesi gani hizo utakazozipata? Ha?
Kesi ya kukatisha uhai wa mtu ambaye hajielewi na ni mpuuzi ambaye wala hajitambui na hatambui nini anakitaka katika hii dunia.
Yaani bado unaendelea kunitukana, eh? Unaendelea kunitukana, unanikosea adabu. We ukinipa mimi nitakuacheni na maisha yenu. Nitaenda mbali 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 kabisa yani. Nitakuacheni na maisha yenu, nitamwacha mama yenu, mimi nitatembea. Vitu vidogo tu hivi ukinipa mimi naondoka kwenye, sitakaa nirudi tena kwenye hii nyumba.
Ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza
Basi sitaki tena. Yaani sitaki tena, naomba ushuke tu.
Sasa tatizo nini? Eh? Jambo lishaisha hili eti. Eh?
Makame, yaani niko lazima nife, lakini sio kwa hicho ninachotaka kukifanya.
Eh bana we niache nimalizie kidogo.
Sitaki Makame.
Dada vipi? Kulikoni?
Yaani huwezi amini mdogo wangu. Nimeota Makame ananiingilia kinguvu. Yaani mpaka nachoka na haya matendo yanayoendelea humu ndani.
Vipi leo? Naona umewahi kuamka alafu hutaki kulala tena. Nini shida?
Najiona siko sawa, kuna kitu kinanisumbua.
kwa ajili ya mama yangu, machozi yalinikaa nilipokuchagua, lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi wa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia, hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha yangu, umenifanya kuwa kivuli changu. Umetesa roho, umepasua damu, na sasa mwisho wako ndio mwanzo wangu. Kifo chako ndiyo amani yangu, nimezifuta ndoto zako mwilini mwangu.
Karibu juisi mke wangu.
Inshallah. Juice tamu eh. Kweli wewe ni fundi wa kutengeneza juice. Natamani hata tufungue mgahawa yani.
Kwa hilo usijali. Hilo ni jambo dogo tu kwangu.
Hapo ndo ninapokupendea.
Kama dawa alikunywa kisawasawa. Sasa kama mbona anarudi kwenye hali yake? Kitu gani hicho?
Au unamwaza sana ndio maana nakuja kwenye ndoto?
Hapana, ila tu mambo yanayoendelea humu ndani inafikia stage na mimi nachoka.
Kweli.
Ndiyo. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu mbona mtoto tutapata. Usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Basi sawa.
Basi subiri mimi nielekee bafuni mara moja.
Nilijua saa imefika, wewe hukustahili pumzi yangu wala Maisha yangu.
Kifo chako kimeleta mwanga.
Toka mbele ya macho yangu kabla sijaushangaza ulimwengu.
Utafanya nini?
Mjiheshimu. Sitaki kesi mimi.
Kesi gani hiyo ambayo utakayonipa mimi? Nipe tu kidogo. Ukinipa mimi natembea, nahama kwenye hii nyumba. Geuka kuwa mkombozi wa familia yako. Komboa familia yako. Changamkia fursa mtoto. We unadhani mie nafurahia haya? We ukinipa mimi natembea. Sitakaa nirudi tena kwenye hii nyumba. Vitu vidogo tu hivi tufanye viishe basi.
Ina maana nilichokiota ni kweli au? Mbona maajabu? Kwa hiyo inaonekana hii ndo njia ya kumaliza ili tatizo. Kwa hiyo nikikupa unachokihitaji utaniacha huru mimi pamoja na familia yangu.
Yaani kama nilivyosema, sinaga tabia ya kupinga ahadi zangu mimi.
Nilikupa penzi kama kinga ya roho, ukanifanya silaha ya tamaa zako. Nilijiuza kwa maumivu, nikajipa bure, nikasaliti moyo wangu kwa ajili ya mama yangu. Macho
Kwa uko tayari au nirudi zangu ndani nikalale?
Niko tayari.
lakini ukaniuza kwa usingizi wa uchawi wa tamaa zako.
Nilianguka bila kunishika, nililia hakuna aliyosikia. Kifo chako ndiyo furaha